Naam, nimeweza kusogezea muhogo wa mumeo au mpenzi wako ukishindwa kusimama na ukauchezea kwa kutikisa bila kudinda kwa kufanya mambo haya matano, fahamu umenyonya nyege zote. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama mmeweza kufanya mapenzi na ukajaribu kufanya haya mambo matano kwa mwanaume hususan katika muhogo wake, fahamu kabisa kwamba unakuwa umenyonya nyege zote, yani kwamba unauchezea au unafanya haya mambo matano lakini muhogo hausimami. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utafanya haya mambo matano, fahamu kabisa ni kwamba unakuwa umenyonya nyege zote. Hali hiyo inaweza kupelekea mwanaume akamaliza hata siku mbili siku tatu asiwe na hamu ya kufanya mapenzi, kwa sababu ni kwamba unakuwa umenyonya nyege zote. Jambo la kwanza, unaupapasa muhogo kwenye kichwa kwa mahaba, ila unashindwa kudinda, unatikisika tu, fahamu wazi umekamua kila kitu kiasi kwamba hawezi kusimamisha. Yani kwamba unaupapasa muhogo kwenye kichwa cha mahaba, yani kwenye kichwa cha muhogo, alafu muhogo unajaribu kusimama lakini unashindwa. Fahamu kabisa ni kwamba unakuwa umeuchezea au ni kwamba umekamua nyege zote. Kwa hiyo hali hiyo mwanaume atakuwa hana hamu ya kabisa kufanya mapenzi. Na pia jambo la pili, unauburuzisha muhogo katika kitumbua ila unacheza cheza tu, pengine unaweza ukawa unajaribu kudinda ila unatikisika tikisika tu, fahamu umekamua ugwadu wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaburuzisha muhogo katika kitumbua chako ya mwanamke lakini muhogo kashindwa kusimama, fahamu kabisa kwamba umekamua muhogo wote. Na pia jambo la tatu, unachezea muhogo kwa mahaba au kunyonya kwenye kimistari kinachotokea kwenye korodani mpaka kwenye kichwa cha muhogo, muhogo usimame kabisa. Tambua umezikamua nyege zote, jipige kifua, wewe ni fundi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa unaochezea muhogo kwa mahaba huko ukiwa unaunyonya muhogo katika kuanzia kwenye mstari ambao unatoka kwenye pumbu za mwanaume mpaka kwenye kichwa cha muhogo, lakini muhogo unashindwa kusimama, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unakuwa umekamua nyege zote. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba hilo jambo ukiliona, fahamu kabisa kwamba mwanaume hana hisia kabisa za kufanya mapenzi. Na pia jambo la nne, kuosha muhogo ukiwa unaupapasa na usidinde kabisa. Yaani mfano unapokuwa unaosha muhogo umemaliza kufanya mapenzi lakini muhogo unashindwa kusimama kabisa, ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume hana hisia za kufanya mapenzi na ni kwamba unakuwa umekamua nyege zote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ishara endapo kama utaiona, fahamu kabisa kwamba umekamua nyege zote za mwanaume, hali ambayo inapelekea asiwe na hisia kabisa za kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kupangusa muhogo baada ya kuchomoa kwenye kitumbua na usidinde tena. Yaani mfano mwanaume baada ya kuchomoa muhogo kwenye kuma yako alafu unaupangusa lakini haudindi kabisa, ni muhimu sana kujua kwamba umekamua nyege zote za mwanaume, hali ya hiyo inapelekea asiweze kudindisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utafanya haya mambo na muhogo usisimame kabisa, fahamu umeondoa nyege zote, hivyo mwanaume atakuwa ameridhika kabisa na kitumbua chako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaona hizi ishara ya kwamba unafanya mambo haya yote lakini muhogo usimame, fahamu kabisa kwamba umekamua nyege zote kwa mwanaume. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Masuala ya Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau style za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utapata mafunzo yote pamoja na style za mapenzi ili uweze kujifunza ufundi wa kuweza kufanya mapenzi, kwa sababu asilimia kubwa hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unatumia ujumbe WhatsApp ili uweze kupata video pamoja na ushauri ili uweze kujifunza zaidi mambo ya kufanya mapenzi.